No, Johnson.
Tulia hapo.
Hapana Johnson. Johnson, hapana. Hapana Johnson.
Tulieni hapo.
No, hapana.
Uko chini ya ulinzi. Ageuka.
Brother, please usiniue. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kufanya kazi kama ya kwako.
Kazi gani hiyo?
Nipo kwa ajili ya kulipa kisasi. Mama, lakini kwa nini hukuniambia mapema?
Johnson, kumbuka ulikuwa shuleni. Hata ningekwambia kwanza ingekuchanganya.
Mama, hivi masomo na dada yangu anafariki. Masomo haya yapo tu.
Ndio Johnson, usingefanya mitihani sasa ningekuwa nimekusaidia nini? Na tatizo limeshatokea. Nikaona umalize kwanza mitihani ndio utakuja kupata taarifa. Yeah.
Hapana, mama, dada yangu mpendwa. Sawa, dada yangu mpendwa. Ni muhimu kuliko masomo yangu mimi.
Hapana Johnson, tatizo lilikuwa limeshatokea.
Hapana mama, umekosea. Okay. Mimi ni mtu wa kiume. Hii swali limeniumiza sana. Nikiendelea kufumbia macho basi inaonekana mimi sina lolote juu yako. Ndio cha kufanya.
Utafanya nini Johnson? Wa Johnson? Utafanya nini?
Babangu aliuawa na hao watu. Babangu ni askari wa kwanza aliyeuawa. Alikuwa ni askari mtiifu hapa mjini. Kwa hiyo hao watu walipelekea kifo chake. Please brother. Naomba usinidhuru.
Nitakuaminije?
Okay. Mimi nitakwambia kila kitu na utaniamini.
Okay, sasa basi. Nataka kusaidia kazi hiyo. Na kutuma uende kule. Uambie kuwa umeniua. Umeelewana?
Hamna shida.
Na chingine nataka kufanya kazi na wewe.
Unaona? Sasa basi, mbali na hilo, sitokuweza kuacha salama.
Afande, kitu gani kimekukuta?
Okay. Pole kwa kitonge.
Safi sana, safi sana. Napenda vijana washupavu kama nyinyi, na nikitoka mimi kwenye nafasi hii utabadili wewe, sawa? Jata,
Jibu.
fanyie utaratibu wa matibabu.
Sawa.
Yes boss. Ya ile kazi uliyotuma tumemaliza, amekwisha uawa tayari. Sawa mkuu. Sawa sawa.
Pole sana bro.
Sawa. Nimeshachukua mipango. Kati ya wale watakaoniua kuna mmoja wao ndiye atakusaidia kulipa mipango yote na kuonyesha zote katika jeshi la polisi.
Tunataka kufahamu nini kinaendelea juu ya shujaa wetu aliyeweka mji tulivu kwa muda.
Na nasikitika kuwatangazia kwamba askari shupavu Boniface Joseph amepoteza maisha na bado tunaendelea kufanya upelelezi.
Ni kwa nini kila askari anayekuja hapa na kufanya kazi hii lazima apoteze maisha?
Maswali hayo nitawajibu kwa wakati mwingine, lakini sio kwa sasa.
Kwa nini usifanye sasa hivi?
Why?
Ndio msema.
Karibu kiti. Ilikuwaje?
Mkuu, huyo usidi wetu sio mzuri. Pamoja na kushirikiana na mkuu wa wilaya, Hawa ndio waliohusika mimi kuniteka nyara. Na mtu maarufu sana mashuhuri mfanyabiashara hapa, jina anaitwa Mr. Zonga. Mkuu, hawa ndio walioshirikiana kuweza kuniteka mimi. Nadhani walifanikisha kuniteka ndio. Na waliponiteka wanipeleka kwenye pori moja kubwa sana. Baada ya kunipeleka waliamua kuondoka na kuniacha mimi pamoja na vijana wao. Kutokana na mafunzo nilionayo, niliamua kujikwamua na kujitoa mikononi mwa wale vijana. Niliweza kuwaarrest wote. Katika kuwaarrest wa kijana mmoja, nilikuja kugundua kijana yule pale ni mtu ambaye aliniaminisha, nikamwamini. Nikagundua ni kijana yule askari aliyeuawa kipindi cha nyuma kabla mimi sijafika hapa. Alikuwepo kule kwa ajili ya kulipiza kisasi, na baada ya hapo kijana huyo ndiye anashirikiana na leo amenipa taarifa kuwa OCD, mkuu wa wilaya na Mr. Zonga wameweka sherehe juu ya kifo changu mimi. Wao wanaamini mimi nimekufa, lakini mkuu, naishi maisha ya mfu aliyo hai. Naomba nipe nafasi nifanye kazi yangu ipasavyo, kutokomeza uhalifu na uchafu wote uliojaa katika mkoa wetu wa Songwe na katika mji wetu wa Tunduma. Niishi kama mfu aliyo hai.
Hapa unanichanganya sana, nashindwa kuelewa. Unachokisema ni kweli kwamba hao ndio waliokuteka?
Mkuu, amini hivyo. Naomba nipe nafasi nifanye kazi yangu ipasavyo, kutokomeza uhalifu na uchafu wote uliojaa katika mkoa wetu wa Songwe na katika mji wetu wa Tunduma. Niishi kama mfu aliyo hai.
Wala hauna muda wa kupoteza. Nenda kaifanye kazi kama mfu aliye hai.
Sawa mkuu, nashukuru. Waweza kuhusu unaweza kwenda?
Unaweza kwenda.
Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, na hii furaha inatokana na baada ya kuweza kukamilisha ile misheni yetu ya 18. Kwa leo ni siku ya kufurahia. Tumeanza kunywa sasa hivi, hapa ni mwendo mpaka kesho asubuhi, yaani mpaka kileleni. Lakini pia nafikiri wenyewe mnaona kwamba timu bado haijakamilika.
Sijamuona Zonga, Mr. Zonga.
Yeah. Mr. Zonga katoa udhuru kidogo, kapata udhuru kidogo. Kuna safari ya dharura kaipata, lakini amedai kwamba kuanzia kesho asubuhi tutaanza kufanya naye mpaka dakika ya mwisho. Tunaelewana jamani? Kama kawaida. Tunywe pombe, hii ndio njia ya kwenda peponi.
Ndio.
Yes. Oyo, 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 oyo. Tunywe, furahia. Hizi ni pesa ndio matumizi yake, acha tufurahie.
Kweli kweli.
Yes.
Naam. Sasa hilo ni la mkuu hapo. Mimi sasa kama mkuu wa wilaya. Huyu bwana amesema paka kucha. Ndio. Mimi nasema kwa ajili yangu mimi mpaka wiki ijayo.
We mshenzi, kumbe ukuniua.
Unataka nikuue?
Nakushangaa sana.
Sipo kwa ajili ya kuua, ila nipo kwa ajili ya kukufundisha.
Mwanangu.
Mama, mama, mimi nipo.
Na huyu ni nani?
Mama, huyu ndiye aliyeua mume wako, na pia huyu huyu ndiye aliyesababisha mauaji ya mwanao. Mama, huyu mtu hafai katika jamii. Huyu mtu ni mtu ambaye ana machafuko makubwa sana katika mji wetu huu.
Ndio huyu ananipotezea mimi na familia yangu. Kwa nini huna huruma wewe? Kwa nini huna huruma wewe mtu wewe? Niue na mimi, niue, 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 niue. Niambie kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenifanyia hivyo? Hebu niambie, niambie. Niambie.
Hello? Wewe nani? Mfu aliye hai? Hello? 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 Naomba tuonane leo hii pale pale tunapokutana.
Naomba unisikilize kwa umakini. Hebu acha uoga basi.
Sio woga. Unaona hata kifo kilichomkuta mweusi, mtu ambaye tulikuwa tunamwamini.
Labda nikuulize swali. Wewe ulikuwa unataka mimi nifanyaje?
Nilikuwa naomba ulinzi, askari kadhaa, please, naomba.
Sawa, mimi nimekuelewa na huo ulinzi nitakupatia, lakini kitu kimoja ambacho mimi nakushauri kwenye maisha yako, ondoa hofu. Hofu ndo adui wa nafsi. Ukitaka ushindwe kufanikiwa kwenye maisha yako ni pamoja na kutanguliza hofu mbele. Calm down, relax.
Sikiliza, kama mlishindwa kuniangamiza katika ule msitu, usidhani unaweza kuniangamiza kirahisi rahisi na hiyo bastola. Kuanzia sasa inatakiwa ujisalimishe.
Kama ulitoka salama kwenye ule msitu, mbele ya bastola hautaokoka.
Sawa, mimi naenda.
Ah, mheshimiwa, vipi, uko salama? Nilikwambia kwamba hakuna chochote ambacho kitakutokea, lakini ukashindwa kuniamini, ulikuwa mwoga sana. Lakini naamini kwa sasa hivi umeshaanza kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nakimaanisha.
Sidhani kama unaweza kufariji mtu aliyekufa,
Wewe nani?
mtu aliye hai.
Hello. Hello? Hello? Upo kituoni hapa? Basi nawapitia hapo sasa hivi, tunaelekea katika nyumba ya mkuu wa wilaya kwa tatizo ambalo limetokea. Okay, sawa.
Nifuateni. Ni wapumbavu. Hivi mna akili sawasawa? Nini sababu ya nyinyi kuweza kuwepo mahali hapa? Wakati huyo anauawa nyinyi mlikuwa wapi? Eh? Ah! Huu ni uzembe wa hali ya juu. Huku ni kudhalilisha jeshi la polisi. Tunaonekana wajinga, wapumbavu ambao tunashindwa kutekeleza majukumu yetu kwa wakati. Eti kisa kwa wapumbavu wachache tu.
Halo. Mkuu wa wilaya ameaga dunia.
Na ameuawa na mtu anayejiita mfu aliye hai. Yes.
Anita, mbona kama uko sawa? Nimemwona Jeff kwa macho yangu.
Pole sana Anita. Ashakufa yule, itakuwa umeona maluelue tu.
Ni kweli, hebu jaribu kumsahau. Mimi niko sawa, sio mwendawazimu. Nimemwona Jeff kwa macho yangu. Jeff unamjua mwanzo mwisho, hata mwendo wake tu akipita mimi najua ni yeye. Niko sawa, mimi sio mwendawazimu. Niko sawa.
Inaonekana huyu mtu anatujua kiundani sana.
Haijalishi anatujua ama hatujui, lazima niongeze nguvu na upelelezi ufanyike kujua huyu ni nani.
Yatubidi tufanye juu chini tuweze kumjua muhusika kwamba ni nani. Haiwezekani kila siku kunapokucha sisi tunaendelea kuteketea tu.
Kwa hiyo unahisi tufanye nini hapa?
Nishapata majibu, najua nini cha kufanya. Kitu cha kufanya katika vizuri
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Habari ya hapa?
Hapa salama.
Vipi, naweza nikapata chumba?
Ndiyo, vinapatikana.
Napata namba ngapi?
103.
300. Ah, okay. Basi nipatie funguo. Ah, shukrani.
Haya, karibu.
Asante.
Kandamiza. Action, ingia.
Usijali shemu, ngoja nikaongee naye. Bro, hivi utamkimbia huyu mwanamke mpaka lini?
Sio kwamba namkimbia mwanamke.
Maana kila wakati pindi anapotaka kukusogelea tu unamkwepa, kila anapotaka kuongea na wewe unamkwepa, na inavyoonyesha huyu mwanamke anakufahamu vizuri sana.
Ndio, ni kweli huyu mwanamke anafahamu vizuri mwanamke wangu. Tumetoka naye mbali. Lakini wewe unajua fika kazi unayoifanya. Na kazi unayojia hapa sijaimaliza. Hivi huoni kwamba huyu mwanamke mimi namhatarisha maisha yake?
Lakini wanakuambia ukikikosa kile ambacho ulikuwa unakitaka ni bora ukakitaka kile ambacho umekipata, na ni ile 500 nzima kuliko 10,000 mbovu. Lakini ukiendelea kumkwepa ndipo unapomkaribishia hatari zaidi, kwa sababu maadui wameshajua kuwa yule mwanamke yupo karibu sana na wewe.
Na huyu mwanamke sitaki awe karibu na mimi. Kwa sababu najua madhara akiwa karibu na mimi kwamba lazima tutadhurika.
Sawa, lakini shika kitu kimoja, yule mwanamke anahitaji ulinzi wako.
Pole.
Asante.
Tunaweza tukafungua. Kongo ameniambia kila kitu. Nimejua kila kitu kuhusu wewe kwa sasa. Haijalishi kwa ugumu gani, nitakuwa na wewe. But nakupenda na sitaki uwe mbali na mimi. Inauma, lakini usijali.
Ndo kubwa.
Mama, what do you say?
Yaani shemeji, nilivyokuwa nakwambia ukahisi na kudanganya. Mimi nakwambia kweli tena. Kuna kipindi njaa ishainiuma. Nishaipika ugali, hapa nikaka mkubwa, hapo nikapika kingine kadogo. Sawa, kufanya kama ndo mboga. Na kwa hiyo nachota ugali mkubwa, napiga kwenye kadogo kama mboga. Naendelea kula. Ukajua nakutania. Vipi lakini blaza za kazi?
Njema tu.
Leo umechelewa chelewa kazini leo.
Sio majukumu yetu tena.
Alafu bro, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Vipi, amekwambia? Amna, alisema tu nataka tutoke out. Nikasema nitamwambia blaza.
Haina shida.
Nimepita. Okay.
Yes, hello.
Vipi baba?
Ese. Wakuja napoishi. Ili tuondoke. Tujiandae.
Tukajiandae haraka.
Ndio bosi, huyu mtu tumetafuta kila kona, kila chumba, naona hapatikani. Ndio, huenda nahisi kuna mtu amempa taarifa kwamba hao watu wanakuja huku. Ah, ndio. Poa poa bosi.
We mbwa, ni lazima useme hapa Ndeboni yuko wapi. Usiposema utatoa roho yako. Kianga, hakikisha ulinzi unakuwa imara, wapange vijana katika position nzuri. Sawa sawa?
Ndio mkuu.
Yes, hello. Mko sehemu gani?
Tupo kwenye gereji ya Toronto.
Sawa, yes.
Ah, okay, sawa. Oh.
Tulia hivyo hivyo, usijiguse wala usifanye chochote. Piga magoti chini.
Tulia hivyo hivyo kama ulivyo.
Uko chini ya ulinzi. Kuanzia sasa weka bastola chini, mikono juu.
Acha ujinga. Kamata mhalifu yule.
Nasema kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Weka bastola chini, mikono juu.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Uhalifu wako wote naujua. Kamateni huyu.
Bastola chini. Bastola chini. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu.